Délégation yapata hivi njo tour ya kwanza tangia tukue banarudiliaka makiziba 1, Kiziba 2, Kiziba 2, kuna Kiziba D, 2, 3, Kiziba 1 na 2, Bugamba 2, Bugamba 1. Sasa tunajiuliza sasa, mbona nasie tuko watu sinomba nasi batutembelee? Tunafurahi sana kwa kila mwenye alileta wazo ya kusema nasie Mukondo de muikumbuke, tunasema Mungu awabariki. Sina sisi tunafurahi kupokea wakubwa. Mimi nawaza sasa mnapokea wakubwa ni kuonesha furaha kama tunawapokea na tunawasikiliza na tunasikia neno yenye banatuletea. Bila kukawa mimi nawaza wakubwa, mimi niko nasema wakubwa, mimi siiwe ni wakubwa wa namna gani. Mais mimi niko chef du village, tunakaribisha chef de groupement, chef de groupement wetu wa Muja mwenyewe iko nafanya interim.
Viva! Mukondo de viva! Wandugu wapenzi, tunafurahi sana kuona tunakutania hapa sie wote. Mimi nawaza saa gisi chef de village anatoka kueleza hatia pataka delegation yapata hivi ikuye hapa. Wakuwa wanapitaka banavuka, lakini habaya ikalaka hapa. Lakini imekuwa leo ni turu yenu nyie wote kuweza kuwasalimia na kuwaongelea kusudi nyie wote muone, kila mtu aweze kuwatambua na kuweza kusikia sauti yao. Tuwashangilie kwanza wageni wetu pale. Majina mimi nawaza mnanijua, mimi ni Jean-Claude Tautuye Semakuba. Niko chef de groupement AI Muja, ni mimi ndio nigombolaka mzee Vitini. Kila mtu mimi nawaza wengi wanajua. Si vile? Voilà, tunafurahi sana kuona wakuu wote wamekuja kututembelea hapa. Banakuya na habari njema, kila mtu atege masikio asikie habari yenye iko. Mimi nawaza ni muda mrefu nyie wote mlikuwa mnaikala hapa kuunyanyasi. Tuliishi mbutumwa wa ajabu. Kila mtu alikuwa anajitafuta anajikosa. Unakosa upite wapi, unakosa utatembelea wapi, hauna uhuru kwa kutembea, mali yako unakosa utaifichika wapi. Kila mtu alikuwa ndani ya magumu mengi sana juu ya uongozi mbaya yenyewe ilikuwa tangu wakati wa mbele. Sasa tunakuwa na wakubwa wenyewe wanatuongoza kwa leo. Tumekwisha kutoka ndani ya utumwa, mwizi eneo zetu tunapatikana ndani kote. Kokote kwenye AFC iko ni amani, ni amani ya kudumu. Watu wanaanza kulala usingizi. Mimi naweza kwa leo si mnaanza kusinzia wakaaji watu wenu. Wala ni ile ndio maana wakuwa wamefurahia wakuja waangalie huku nako. Bado rudia ng'ambo ya kule vile. Kiziba ya kwanza, Kiziba ya pili, Bugamba ya kwanza, ya pili, lakini hawayafikaka hapa. Kumbe ni muda walipendezwa wafike na hapa napo waangalie bakashi wanakwaka huku nako sawa nako. Hii ni groupement yote ya Muja. Waheshimiwa, hii ni groupement ya Muja. Na hapa kwetu tunapatikana njo chef lieu ya village Mukondo D. Moja muzile village munane zinajenga groupement ya Muja. Kwa sababu village ya Muja, groupement ya Muja plutôt inajengwa na village munane, yaani kuko Mukondo ya kwanza au Mukondo 1. Ni kule yulu. Kwa leo hakuna watu kwa sababu watu waisha kukimbia vita na manyumba zisha kubomoka, na kule njo kwenye watu walikuwa wanaishi mu insécurité.
Tembo ni sawa? Sawa, nafurahi sana. Wandugu, nafurahi sana, niko mtoto wenu. Ndio.
Oye! Bagaragi betu mukomere. Ninafurahi sana vraiment. Wakubwa mkatuona hapa. Hapa ni kupale, hapa ndio kwenye kitofu yetu iko. Alors sisi tunafurahi sana kuona wandugu zetu wanaanza cheka. Hao wandugu wameteseka sana na régime ya Tshilombo. Ukaona hapa bidonda iko kuro. Ya kwanza gouvernement yetu haijue huku. Manake madon zote zilikuwa naishiaka mbali. Muja Bugamba de. Habatujue kabisa huku. Ya pili hii ndio ilikuwa fief ya Bazalendo. Waliteseka kizu mnaona hapa, walikuwa violés, wanateseka kabisa. Ukaona population ya hapa saa inasikia jina ya Tshilombo wanatoshaka machozi. Na kitu kingine nitawakumbusha, walipendaka wapate mtu wa kuwatetea. Tshilombo akemtosha ndani ya assemblée akemtupa nje. Ile yote ni machozi ya hawa population.
Sasa wandugu wapenzi wa Muja, chama AFC M23 msiaze ayo malalamiko yenu, inayo uchungu yenu. Ndio maana mnaona inatoka kule mvile inakuya baona isikie malalamiko yenu. Mkaona hapa gezi wako kuko representant wa gouverneur iko hapa, team leader kuko ATA, mshakuona administrateur anafika hapa, si ndio? Ule anafika tena ni mtoto wenu hapa wa hapa nani Kibati Mtaho, mumshangilie. Alisema acha nende niongea na wandugu zangu wa Muja. Wema, karibu sana wandugu wapenzi. Lakini kuko message mwa nitawapatia wandugu zangu wa hapa wa Muja. Tuna wa grand frère wenyewe wako hapa mmamilima, wazalendo. Wangali najificha mmagroti. Muiziki dudu mwenye kwa nimero yake amwambie leo au kesho aniite ku telefoni, ndaita wakubwa watakia mkamata hapa na vikosi yake na masilaha, watambeba saa vile mwana, si vile olia bakia kutesa watu kukia pie kurudia mu magrote. Vraiment asikilie wa ndugu yake huruma. Watoto ya Muja waisha teseka miaka ya mingi. Chama AFC M23 inakia panguza machozi ya Wakongomani, haiko vile tena, haiko sisi peke, tunataendelea, tutaendelea na tutafika Kinshasa. Niliona wadada walikuwa wanacheza hapa, ile dance mtaicheza mu capital, haiko vile. Bila kukawa, nilikuwa napenda niwapatie message ya amani. Chama AFC M23 inawapenda sana watoto ya Muja. General Makenga Sultani mnamfahamia? Amufamie? Aya, ya chef atakuwa anawaelezea. Ule ndio chef d'état major general wa armée yetu AFC M23. Alionaka mateso ya Kongomani na kuwa mingi, akasema hapana, sitaitika wa ndugu zangu wakufe hivi. Akipanda milimani akasema ndawagomboa. Na kuona tunaanza cheka, tuko na lala, na kesho mtaanza lala milango wazi. Nisha ule bwana Sultani Makenga mumshangilie. Pili, wandugu wetu wa Muja, si mnapenda tuevolue, si vile? Sasa mnapenda tuevolue aena mpendi jiunga na sisi. Mimi najua hapa tuko wa mingi, wa mingi wako kwa mashamba, lakini ile message wafikie, si vile? Kila mwenye najua ni Mkongomani akuje ajiunge na AFC M23. Haiko vile banetable. Juu Kinshasa iko natudanganya, hawatarudiaka hapa. Tujiunge na AFC M23 tugomboe wengine wa Kongomani, si vile? Na kujiunga nao tutafanya je? Tutatia watoto wetu mujeshi, si vile? Mula polisi, haiko vile? Si mnaweza penda na sisi tupate hapa colonel, si vile? Sasa kumupata inaomba sisi wote wa jeune de 18 à 35 ans tujiunge twende tufanye formation, si vile? Ninaza.
Jambo tena wandugu, tuwashangilie wandugu yetu, si watoto wa Mutumai hawa. Mheshimiwa wetu administrateur assistant wa territoire ya Nyiragongo iko hapa, na yeye ndio tamkaribisha hapa kusudi akaribishe wageni wote waliokuja kututembelea hapa, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye anawafahamu, yeye ndio mwenye anaturepresente mwa hii territoire ya Nyiragongo, na ni mtoto wetu wa hapa yulu Mutaho pale yulu pale yulu, ndugu yake na wakasisi. Nyewe wote mnaona wakasisi wote. Voilà, mheshimiwa administrateur assistant, watoto wa Muja wanahitaji kukukaribisha hapa. Tumshangilie basi.
Abo mamo, abo tata mwakere. Mutsibuye mutsibuye. Jinangu Moize bigira bagabo. Kwetu ni Mutaho sagizi wanavisema me hapa Muja muzi byabagabo. Byabagabo muramuzi. Ise wa Bakayumba. Na tate Nyirabushari munamuyua. Ule ni muyombangu. Munayua hapa kwa ba musaidizi na ba pasteri zaka mwitu. Bale ni babina mwangu. Hapa ni kwetu, si vile? Mimi nafurahi sana kusema mimi nafika hapa na delegation mkubwa sana ya mobilisation ya territoire ya Nyiragongo na groupe tena Team leader mwenye anarepresente papa gouverneur liwali wetu wa jimbo ya Nord Kivu, anaongoza naye ekipe ya mobilisation ya province. Mbele ya vitu yote, ningependa team leader ule mwenye anarepresente gouverneur wetu asimame abasalimie.
Jambo yenu, jambo yenu, mko wazima? Asante, tunashukuru.
Ningependa tena mbele tupokee ba kunyumba ba Nyiragongo, tupokee na ekipe ya mobilisation ya province nayo isimame babasalimie na mkono. Asante sana. Tunafurahi banakuya banatusia territoire yetu ya Nyiragongo, nabo bangesimama banabasalimia. Asante sana. Pole kwa vita, pole kwa unyanyasaji, pole kwa gouvernement ambayo ilikuwa irresponsable olia kusaidia population yake. Sa muzazi mwenye anasaidia watoto anabasaidia bakomale, alafu alikuwa anawanyanyasa, si vile? Pole sana, pole pole. Me Mungu ni mwema, alileta uongozi mzuri wa AFC M23 ambao unaongozewa na coordinateur Corneille Nangaa. Tunatafuta mpigie mikono kwa sababu alifanya kazi ya mingi. Yeye ni coordinateur politique na tuko na coordinateur Sultani Makenga, naye tumpigie vigelegele na shangwe kwa sababu hao ndio wanatuongoza kufika kwa hii kiwango hivi. Tunalala tunasinzia paske banafaa kazi ya nguvu, haiko vile? Alors tunashukuru ginzi na Mungu alitulinda mwile mateso yote, tuko hai. Mateso sasa inabakia nyuma na tunaangalia mbele ili tuishi mzuri pamoja na bengine bote, communauté zote ziishi pamoja, me msingi ya ile yote ni sécurité, si vile? Sécurité, tunalala mzuri hivi. Tuko nasikia masasi tena usiku, tunasikia usiku masasi, tunalala mzuri msingizi, tunalala bien leo kunakucha. Kwa hiyo tupigie vigelegele arme yetu ambayo inatia mchango ya nguvu sana, si vile? Hivi huku yulu hata tuanza lima, hata tuanza rudia kule kutumika, me hakuna babandi benye banarudia huku usiku kukia batatiza biko hata banakuya ni ule umoya umoya mwenye naye anakuya na anajificha. Lakini tungewaambia kama bale bawazalendo bale banyatura M23 anakuwa enemisa, anaenda anatatiza population. Lakini tungeomba saginzi mwenzangu alisema tuasisitize bakuye barudie bakwe sa ule mtoto mpotevu, mzazi akatalake mtoto, si vile? Eske mzazi anakatala mtoto? Mtoto mpotevu anaenda anafanya mabaya, anafanya makosa, lakini siku ni siku anarudia. Siku ni siku anarudia, mzazi anatega mikono anampokea. Haiko vile? Na sie mubambie AFC M23 ule anakuya ye mwenyewe tutampokea na tutamfaa kitu. Kama anapenda aende kazi ya jeshi, tutambeba ku formation, anafunzwa jinsi jeshi inapasha kuwa na discipline. Jeshi iko pale ili ipatie usalama na amani wakaaji, haiko vile? Na kama apendi ingia kazi ya soda, tunamufundisha nayo, tunamutia ku formation ile yenye itamsaidia kuishi mzuri na population bila kuwanyanyasa. Haiko vile? Mubambie ni batoto yetu, mzazi tungali pale, wakati ni wakati batakuya tutawapokea, na ingekuwa heri bakuye mbio, kwa sababu kule kwenye biko hakuna maisha. Eske kule kuko maisha kweli? Kuko maisha? Eske biko nasaidia bandugu zabo? Kama ni wazazi wanasaidia watoto, banaemelea babibi yabo. Tuko na lazima ile mikono isikufe bure, bandugu zangu, si vile? Kitu ingine, Leo kamani kanaanza kuwe. Mimi nayua hamulime, mimi nayua mwende kumashamba. Tutaongea na wakubwa viongozi tuangalie jinsi sécurité musiku kidogo ipatikane, me kama kuko mwaye bakwe banasindikiza watu babasaidie balime, ili kesho be kesho yake tutapata chakula yenye inatoka ku mikono yetu. Si vile banasemaka utainganyi nzara na ukaichira, si vile ile tutaongea na wakubwa ginzi sécurité na évoluer, batusaidie ginzi bakaaji baende kulima, me inafaa na sie tufatilie koseze banatupatia kama banatuambia ni kwenda asubuhi saa 3 ube saa 4 ube saa 2, tunaenda si wote pamoja na tunarudia kama ni saa 9 kama ni saa ngapi tunarudia si wote pamoja, si vile? Kitu ingine tunayua kuko problème, kuko njala, kuko nini. Nitaongea na wakubwa ili tuangalie jinsi ma ONG zinaweza kuya na sie zinatusaidia, paske na sie tuko ba retourner. Banaweza tusaidia, tutaomba hapana kutusaidia kutupatia chakula ya kukula leo kesho binaishi. Me batusaidia hata kupata mbegu, si vile? Alafu tulime na tunapata mbegu ya mzuri yenye itatusaidia kupata mavuno ya kutosha. Haiko vile? Tuko tayari kulima. Tutaomba wakubwa viongozi watusindikize na ile kilimo yenye itatusaidia kujiautosuffire, tujisaidie sie kumkono yetu me na walitusindikiza saa wazazi. Si vile? Sécurité ya masasi ni moya. Me hawezi pata sécurité, hawezi sema niko na usalama na amani na watoto hawakukula. Haiko vile? Lakini na sie mchango wetu ni nini? Tudénoncer. Si vile? Tupane habari ili na sie tupate amani. Si vile? Kama kuko mtu mwenye munaona ni wazalendo, munaona anatatiza, munaona anaweza faa fuyo, munainforme, munatuita, munaambia wakubwa viongozi, ba chef de village, ba notable, munawaambia kwa wakati ili ule mtu asitatize wengine. Banaweza weza kweli. Na kwa hiyo tunashukuru déjà mchango yenye mulitia na information zenye mulipana ili tufike kwa hii kiwango. Si vile? Alors, msiwaze tushafika kwenye tunaenda. Tungali na kazi ya nguvu ili tupate amani ya kudumu. Si vile? Na ile kazi ya nguvu ndio itatusaidia twende na kumashamba. Si vile? Si kazi yetu ni kilimo. Si tunaishi si wote kwa kulima. Alors, kusema twende lima, hatupendi mtu aende kule yulu mama yetu, dada yetu afike kule bamubaki. Si vile? Bababa banaume bebashafa ba bibi yabo sa mangoma za mukanisa. Bale kabisa, bale watu hatuwataki. Mwenye nayo alikuwa angali na vifanya, mwenye nayo angali napiga bibi yake aokoke kwa sababu si vile tunasikilizana ile kabisa ikome, kwa sababu tunatafuta familia yenye iko na amani na usalama, umuryango utekanye, tunasikilizana. Lakini kuko bamama nabo asubuhi asubuhi analamuka rutuku, si tuko nabo? Eske ile inatuheshimisha nayo? Mama anakuwa mama mwenye analea watoto mzuri, banakomala mzuri, anashurulikia watoto yake, anaenda tafuta kazi, anaenda kushamba, anapigia watoto, anapokea na bwana yake. Na bwana ni mwenye anaenda tafuta na débrouiller, analeta murongo, alafu watoto banakula. Me bunyumba haiko champ de bataille. Tunasikilizana? Kila mtu ajirekebishe, tupate amani ya nje na tupate amani ya munyumba. Kitu ya tatu tunatafuta bakaaji benye abana ubaguzi. Ubaguzi si muna kwenye litufikisha. Sinjo ilileta wale Wanyatura, inaleta wa Maimai, inaleta siwe vitu gani. Kisha maisha tupatia ile ubaguzi na sisi tunaitika, alafu Tshisekedi naye analeta silaha aseme tuane tumalizane. Fasi ingine anapata chakula kwetu analeta nini? Bunduki. Zile bunduki zilitusaidia, zilitulea, si ndio zilitulemea, ziketuia bandugu na marafiki. Haiko vile mtu mwenye akufa formation haendake hakamatake silaha. Masema silaha sio raha, si vile ile silaha siku wazalendo alikuwa na hakuna watu walikufa hapa penye waliuawa na nani na wazalendo, hakuna. Haiko ba mingi. Saba na baua Kinshasa jo kulikuwa kuna kwa kilio. Sikilio. Mnaona kizi wanapendeza. Basha kwa banjala. Ni banjala. Banakula bien, banavala bien. Si vile? Si ni batoto wenu, si mnabaiwa? Hamubaiwe?
Mimi niko mtoto wa Mahatane, jina langu Inosa, jina langu Ale Mahatane. Na mimi niliona niingie mwa hivi me vitu niliona viko bien, na mimi nikaenda mwa hivi na yangu ile. Mungu awabariki.
Huyu ni escort wangu, tunaenda pamoja. Mnasikia? Na wengine mnabayua. Si vile? Huyu esi mnamuyua.
Shalom. Nami niko mtoto hapa wa pastere pale pale vile Mkondo ndi. Na mimi tu niliona kama hivi ni vya bie, ni vya bie sana tu na nyewe wajene na nyewe mkie twende mubake pamoja hapo. Na yangu yote.
Asante sana. Mnaona gizi wanafana, si wanafanana be. Wanafanana banjala, biko na discipline. Sasa biko mukazi banakuwa mukazi. Si vile? Eske huyu atapenda batatize familia yake? Atapenda batatize banani ba voisin yake? Ba muyombake biko hapa, baba babu muloko biko hapa, benye balinaiwaka. Siku wanatafuta baso. Mashamba zao ziko wapi? Sikule Kinshasa. Unakuwa Mnyarwanda aye. Muko Banyarwanda? Ase M23 itarudia kwao. Kwao ni wapi? Hapa mimi kwetu ni wapi? Si kwetu ni Mutao. Kwa muyomba wako ni wapi? Si hapa Muja. Kisha nende wapi? Niko mshamba yabo. Mimi nakulia kwabo. Sitaenda fasi. Jamais kutoka, jamais kubanduka. Hatutaendaka fasi. Na kama kuko wenye wanawaza tutenda fasi, tutabakiaka hapa na tutasekirize ishi na tutaendelesha ishi, tutasaidiana na wazazi wetu na wandugu yetu mpaka siku Yesu atarudia. Tunasikilizana, tuko hapa, hatutaenda fasi. Kitu ingine tunafanya negotiation nabo, tunasema CCRF, me abo ndio wana kwanza wanaleta madrone za kuya population. Sasa tuikale hapa batukute hapa. Tuikale batukute hapa. Tuwafate ube tubakie. Tuwafate mpaka wapi? Mpaka Kinshasa. Tunasikilizana kusema tufanye ile tufike kule.
Viva! Tunashukuru sana. Tunakuja na salamu za liwali wa jimbo Son Excellence Monsieur Musanga Bahati Erasto. Alisema tukifika hapa tuwaambie jambo na tuwapatie pole. Mmezipokea kwa makofi mingi kabisa. Sasa kuna kitu cha kushangaza na bamekigusia na mimi nakigusia kwa kidogo. Tumesikia kwamba depuis zamani zote population ya hapa Mukondo de ilikuwa haijaona nani administrateur wa territoire anafika hapa, si ndio? Lakini uongozi wetu wa AFC M23 inashurutisha viongozi kufika kutere, waongee na population, wasikie mashida zao na watafute masuluhisho. Kwa hiyo gouverneur amesema administrateur afike hapa Na sisi tufike hapa kuambia kwamba naye iko munjia, mutamuona atasimama hii mahali ambayo na sisi tunasimama hako leo, kwa sababu population ya Mukondo de ilisumbuka sana. Hii ilikuwa bastion ya ba FDLR na wazalendo, na balibatatiza sana, tunajua na population d'ailleurs ma 30 25% baishakimbia hapa, bamingi bangali kule Makeshero, bangali huku karibu karibu na Goma. Lakini politiki yetu tunapenda nyie wote mufike hapa, batu yote barudie, baanze makazi zabo za kila siku, batu balime, wakuchuza wachuruze. Na hata mebigusi yako haikuambia tu mwende mulime, tuko na maorgani. Mnajua ni uhakika hii barabara itatengenezewa, lakini hawawezi enda leta mtu wa kule mbali akwe batengenezee barabara hapa, ataitengeneza mubaya. Inabidi vijana wa hapa njoo wakamate mabeshi maben batie mchanga hapa kwa uongozi wa chama. Ni hivyo hivyo na usalama wetu, tukeuchungia kwa watu wengine waitujengee, bataijenga mubaya. Ndio maana tunasemaka Kongo itajengwa na wanani? Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tunajua shida zetu za hapa Mukondo de. Na ndio maana mumeona vijana hapa walisimama wakasema tunapenda tulete usalama wetu hapa Mukondo de. Wakaenda kwa mafunzo, tayari mumewaona, wamingi wanawadanganyaka wakienda hawatarudia, lakini njoo hawa wamerudia. Kujenga usalama wetu hapa, tunapenda population ya hapa Mukondo de ijiunge na ngazi zetu za usalama. Kama kuna mtu mubaya ambaye anafichama katikati yenu, mtu mubaya umudenonse, useme, waambie notable, waambie chef de village, waambie chef de groupement, waambie hata administrateur kwamba kuna mtu mubaya jirani yangu, ni mtu mubaya tunamjua alikuwa mzalendo. Kusudi mushirikishwe kwa ile usalama, inabidi na nyie mudenonse watu wabaya ambao wanafichama katikati yenu. Lakini tafadhali zote mtu alitumia rutuku kiborobana akimaliza na kuima, na wewe unasema ndakuonesha, ndakuonesha kabisa, ndakutia kwa msalaba. Ile hatutaki. Ukifanya hivyo tutakuvumbula, tutakufunga. Nafasi ulikuwa unataka ule mwenzako aende, wewe utaenda pale. Hey. Na mujue kwamba prison Munzenze ilishafunguliwa. Prison yetu bake kukondane juu uke detenir arme, ukezibiti bunduki bila autorisation, kifungo inaenda ku miaka 10 mpaka ku 20. Sisi sasa ukifungiwa ku 20 ans de prison ni 20 bila kutoka. Hapana kuleta chakula ku prison. Kwetu habaletake chakula ku prison, wa prisonnier bako na chakula yabo. Banakula 3 fois par jour, banakula kuku na mayai na hakuna visite. Ndio maana mbona mnacheka? Ndio maana mujiazari sana. Usiweke mzalendo, usiweke FDLR. Ukimuweka tunakuanguka hako, utaadhibiwa saa toujours FDLR, utaadhibiwa tu mzalendo. Bale bazalendo banyatura ba FDLR e consort na FARDC haiko ba adui ya AFC M23. Bakijiripoti tutabapokea na tutabapokea, tutabasamee zambi zao zote. FDLR anarudia kwao, haiko mkongomani. Si mnajua vile FDLR tunamrudisha kwao huko program na kule kwao huko ni daire kule kwao banakimbiaka nini? Bako pale mupori habana mai, habana chakula. Me kule kwao mai iko, chakula iko, banabatia mu vie sociale, Banarudilia maisha yao ya kawaida ya zamani. Mzalendo akirudia anasema nishachoka na kuiba, sipendi nikuwe tena soda. Tutamutia ku training, tutamfundisha tena kuishi na raia, sababu akili zao zishachanganikiwa na zishachafuka. Tunabarudisha, tunawafundisha jinsi ya kuishi na raia. Akipenda jeshi, tunamtia katika jeshi. Nikirudia kushapita na kusema kwamba hatutaki watu wa kusinziana. Hapa juzi juzi Kumunzenze tulilibere, tulifungula plus de 900 prisonniers Kumunzenze. Hakuna mwenye alirudia kwa hii kata ya huku. Bako benye iko wapi? Asante. Ukuye mbele hapa. Tukikutana hauna makosa tunakufungula. Jambo. Ulikuwa umefungiwa jua nini? Oui. Jua couvre-feu. Bali kufungula ya kunapita wakati yapata gani? Ulipana makuta jua kufungule? Bali ona dossier yako haina problema kwa kufungula. Rudia kwa nafasi yako, tutaongea nyuma. Munaona sisi bakeukamata wanakufunga bila problem, tunapaswa kufungula. Lakini kama ulikofanya makosa utafungiwa, na muprizo haiko fasi ya mzuri. Unaweza enda muprizo kuna 50 wanakufunga 20 na utatokaka juu conditions zinakutana kule. Ndio maana hatubatakie prison. Kuepuka prison, tusikilizane. Kuepuka prison, uko na adui, kuko adui mwenye anafichama kwako, mupane. Kuko adui mwenye anafichama kwa jirani, pana habari kwa wakati. Bale banaendelea kujificha, wanawaza sisi tutatoka hapa. Hatutoki hapa. Hata amesema sieni va jamais kutoka, jamais kubanduka mpaka Yesu atarudiaka. Kama unawaza utafichama mpaka Tshisekedi atarudia hapa, unajidanganya, utazekia mule ndani na kwanza utakukamata tu. Tuna renseignement nyiko yulu sana na majeshi bako naifanya na sekta fasi ingine. Ndio maana tumekuwa kwa kupatia opportunity tena ingine. Kama kuna vijana ambao wako tayari wanaweza kuwa mkiloko defense, mki police, mkijeshi na bakade protocole administratif, tunawakaribisha. Mnajua safina iko najengewa hapa kwenu. Zamani ile ya Chilombo ulikuwa unaweza tafuta ungia kwa kukijeshi, panasema komu uko Mswahili kwa Mnyarwanda, bana kukatala. Me opportunité ziko nakuya hapa kwenu. Safina kuna jengewa hapa kwenu, msiregrete plus tard, museme ningelingia ndani. Kijeshi yetu ni kazi kama zingine, ni kazi ya kisoda, tunawahudumia mzuri sana. Oriende zagara zagara kule kuna kunya marutuku mandale na kufichama. Leo tumekuwa kupatia opportunité mkate ya kwenu. Karibu kwa jeune ambao wanaona wajenge usalama wao, wajiunge na AFC M23, tukimbiza adui kwa mbali. Mnajua familia nyinyi kwa mosoda habaione yake. Hamwezi penda na nyie hapa mkono ndio mko na colonel. Hamwezi penda vile. Hamwezi penda mko na general. Hamwezi kuwa na mko na major. Na nyie abatetee kule. Injo wakati. Injo wakati kwa vijana ambao wanapenda wajenge usalama wao. Hatutalomba usalama kisha tukose na sisi kucontribute kwa usalama. Ni kulomba kitu na kinyume yake. Kama unataka usalama, hakikisha umekamata njia ya kwanza, umekamata hatua ya kwanza kusudi ulete usalama kwenu. Na ni vijana. Kongo itajengwa na nani vijana? Mukono itajengwa na nani vijana? Na sisi wenyewe iyo, na sisi wenyewe iyo, na sisi wenyewe Wenyewe tunasema hivi, kama kuna vijana ambao
Wengine bajeni utamwona hapa giza anaenda hivi, siona anakonda, atarudia shanenepa shakuwa.
sasa tukaze mtu, ni kwa hiari yako tu ukuje ufanye mafunzo. Kijana karibu.
Yeyote mwenye kujisikia, yeyote mwenye kujisikia kwenda
Ina nguvu sana. Chama chetu ina nguvu sana. Chama chetu ina nguvu sana. Kikapiga Bukavu, kikapiga na Beni.
Mwenye